Katika swala la ajali ya ndege huko nchini Urusi, ambapo Ukraine imesema haihusiki na kifo cha mkuu wa kundi la binafsi la kijeshi la Urusi Wagner, Yevgeny Prigozhin, ambaye inasemekana amekufa katika ajali ya ndege iliyotokea jana usiku kwenye mji wa Tver nchini Urusi. Uchunguzi wa ajali hiyo unaendelea ingawa Urusi bado haijathibitisha kuhusu kifo chake. Mengi zaidi anaarifu Grace Kabogo.
Shirika la habari la Ukraine Interfax limemnukuu leo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema kuwa nchi yake haihusiki kwa vyovyote vile na ajali hiyo inayodaiwa kusababisha kifo cha Prigozhin.
А що стосується, ну, по-перше, ми
Kwanza kabisa hatuhusiki. Huo ndio ukweli. Nadhani kila mtu anatambua aliye nyuma ya ajali hiyo.
я думаю, всі усвідомлюють. Я думаю, всі усвідомлюють, хто.
Zelensky amewaambia waandishi habari kuwa kifo cha Prigozhin ni manufaa kwa Kiev kwa namna fulani. Inaaminika kuwa kiongozi huyo wa Wagner na kamanda wa ngazi ya juu wa kundi hilo Dmitry Utkin walikuwa ndani ya ndege binafsi ya kampuni ya Prigozhin ambaye aliongoza uasi dhidi ya jeshi la Urusi miezi 2 iliyopita. Hata hivyo, hadi sasa ikulu ya Urusi Kremlin na wizara ya ulinzi ya Urusi hazijazungumzia tukio hilo wala kuthibitisha kuhusu kifo chake. Mshauri wa rais Zelensky Mikhailo Podolyak ameliambia gazeti la Ujerumani la Bild kuwa kifo cha Prigozhin aliyekuwa na umri wa miaka 62 kilikuwa kinatabirika. Kulingana na Podolyak, kiongozi huyo wa Wagner alisaini hati yake ya kifo mara tu alipofanya uasi. Hayo yanajiri wakati ambapo uchunguzi wa ajali hiyo unaendelea. Wachunguzi wa ajali ya ndege leo wamechukua mabaki ya ndege hiyo na wameanzisha uchunguzi wa jinai, lakini hakuna taarifa rasmi ambayo inaeleza kile kilichosababisha ndege hiyo kuanguka. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amesema kundi la Wagner litazidi kuwa hatari kwa sababu litakuwa chini ya uongozi wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Matamshi hayo ameyatoa leo wakati akizungumza na waandishi habari mjini Warsaw. Kundi la mamluki la Wagner lilichangia kwa kiasi kikubwa Urusi kupata ushindi katika baadhi ya maeneo nchini Ukraine. Hata hivyo, lilipata hasara kubwa mashariki mwa Ukraine wakati lilipochukua maeneo ya Popasna, Soledar na Bakhmut na hivyo kuiharibu miji hiyo katika mapambano yao. Abbas Gallyamov aliyekuwa mwandishi wa hotuba za Rais Putin ambaye kwa sasa amegeuka na kuwa mkosoaji wake mkubwa, amesema bila kutoa ushahidi kuwa kiongozi huyo wa Urusi anahusika na ajali hiyo ya ndege. Gallyamov ameandika katika mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba sasa ni wazi mtu hawezi kumpinga Putin kwani ana nguvu za kutosha na anaweza kulipiza kisasi.